Dada mwenye leso la rangi ya pinki.
Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Rukaya Vuai, mwandishi wa kujitegemea. Swali la kwanza, Mheshimiwa Rais, nataka kuuliza ama nataka jibu nipewe kwamba kuna waandishi tunakwenda kwenye kazi mbalimbali ambapo zikiwemo ni kazi za kwako. Mimi wa kwanza nakwenda kwenye kazi za kwako wetu kwa sababu kuna waandishi wanasema kwamba wewe mwandishi gani? Wewe ni mwandishi wa kwenda kwa rais tu, hizi kazi nyingine hazikufai. Tulikwenda kwenye mkutano wa ACT Nungwi. Kuna mwandishi akasema kwamba nyinyi mnakuja kufanya nini hapa? Hii kazi haikuhusu nyinyi, si waandishi wa rais tu hapa mnakuja kufanya tena mwandishi wenyewe ni wa kiume. Mwenyewe anasifika sana, lakini bora nikaona bora nje kuambia wewe. Na kwa maana gani? Kwa nini tunapewa zile press card kule habari maelezo? Tunaambiwa sasa kesho kuna kazi sehemu fulani. Sawa, unakwenda kwenye ile kazi ya mtu mwingine. Lakini ukifika pale anakuambia nyinyi mnakuja kufanya nini? Kwani hapa mmealikwa? Hata kama mmealikwa nyie, kama wewe wa kwanza si ushaolewa tu, si ukae kwako. Hii kazi inakufanya nini? Si tabia nzuri. Na tarehe 8 mwezi wa 3 tulikwenda kwenye kazi habari wapi pale Baraza la Kilishi. Tulikuwa waandishi watatu tu. Hiyo kazi ilikuwa siku wanawake duniani, lakini haikufanyika pale. Sisi tukaa tuko pale. Waandishi tuko pale ni SNTV ambao ni hao kina Hamida. Nikaambia tusiondoke, tufanyeni hii kazi. Kuna mwanamke anatoka shirika ambayo siwezi kulitaja sana, mheshimiwa ni mkubwa kwangu. Akasema kwamba nyinyi waandishi wa kujitegemea, hata tukikulipeni, hata kama tukichukua kazi zenu mtazipeleka wapi nyinyi? Nikamwambia isiwe kesi, tupe namba yako ya simu. Tukachukua namba yake ya simu saa 1 kamili usiku tukamtumia ile linki yake. Baada ya kumtumia linki usiku ile akasema, hichi kipande ulichokiweka wewe kwamba mimi sina, naomba ulete. Nikamwambia naambia kesho ulipo. Kwa bahati mbaya bahati kukaa kuna kazi tena pale pale. Hiyo kazi ilikuwa inakuhusu wewe mwenyewe pia. Na hilo ndio nataka nimwambie, kwa sababu hiyo kazi ilikuwa akaja makamu wa pili. Ilikuwa tumekaa kama hivyo wenyewe kwa benchi la ufundi la waandishi wa habari. Akasema hemu hapo achana nao bwana, hao waandishi hawafai bwana. Tuandike sisi pate kwenda zetu, si tabia nzuri ile. La pili, maana mpaka pumzi ishachoka. Hili ndalisema tena, subiri kwa.
Haya, peleka microphone nyuma huko. Faruk, peleka nyuma microphone, kuna mtu amenyosha mkono huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Bakari Abdallah, hadi muda huu bado nipo SNTV Online. Ilikuwa ni joto lake jamani, ifikie mahala kidogo kina mama tuwape nafasi. Mheshimiwa, mimi nina maswali mawili. Swali langu la kwanza, kupitia serikali hii mara nyingi sasa hivi imepania hasa kuwapa vipaumbele wawekezaji mbalimbali wakiwa wazao ama wale ambao ni wageni. Kuna kiwanda ambacho kinaitwa Cotex, Basra Cotex hichi ambacho kinazalisha bidhaa kama vile vitenge, kanga kadhalika. Nimefanya uchunguzi na nimeshaona bidhaa zile ambazo wanazozizalisha hawauzi hapa nyumbani haswa. Nilikutana na mmoja akanambia usinitaje jina, zile bidhaa hawauzi hapa nyumbani, wanauza nje kabisa. Sasa swali langu ambalo nalojiuliza, je, serikali hii kwa upande wako kuna makubaliano kwamba naweza nikadhalisha bidhaa nisiuze hapa? Maana wale wananchi wananufaika vipi? Kwa sababu kanga mara nyingi hata kina mama nao pia wanakuwa wanatumia. Sasa kuna utaratibu gani? Si lazima niuze hapa nyumbani? Swali langu la pili mzee, mwaka jana katika mkutano kama huu kuna baadhi ya mwandishi nilimsahau, aliuliza kuna hoteli ambayo ya Bwani ambayo ile hoteli ni ya serikali, alipewa mwekezaji kwa ajili ya kuwekeza, lakini hasa kuikarabati. Kuna changamoto zilitokea, mojawapo kwamba yule mwekezaji kulitokea changamoto hatukuambiwa, lakini hasa tulizisikia. Sasa tunataka tufahamu ile hoteli vipi imeshakarabatiwa na ule mwekezaji ni ule ule ama kuna kipi ambacho kinachoendelea? Muda mrefu sana ile hoteli hatuisikii kwamba shughuli zinaendelea za mikutano ama ni vipi. Lakini mheshimiwa, hapo hapo kidogo unasema kwamba si kila jambo umjibu mtu. Zipo klipu ambazo zinazoonekana kwa baadhi ya watoto wa viongozi walisimama wakazungumza, hususan katika eneo lile la nyumba za Kilimani. Una wasaidizi, kwa nini usitumie upande wa shilingi ukawaita wale viongozi kuliko kunyamaza kimya. Mara nyingi sana adui yako ukimpa mbinu atakushinda kwenye vita. Kwa nini usingetumia nafasi hiyo mzee? Ni hayo tu, nashukuru sana, asanteni sana. Leo ni sikukuu yetu.
Haya, twende upande huu. Kuna mwanadada huko ana swali upande huu eh? Hakuna. Mpe jirani yako hapo.
Asante. Naitwa Jesse Mkofu, natoka kampuni ya Mwananchi Communications. Mimi na swali moja tu. Na swali moja. Unakumbuka uliunda kikosi kazi kuhusu masuala ya demokrasia na siasa. Baadaye wakatoa ripoti na ukaunda kamati, nadhani kama ilikuwa ni watu 11 au 14, sikumbuki vizuri, na wenyewe wakaleta taarifa yao, lakini ukasema kuna mambo ya kitaalamu ambayo yanaenda kushughulikiwa zaidi. Pengine tungependa kufahamu ni hatua zilizofikiwa na ripoti hiyo. Shukrani.
Swali moja hilo. Mheshimiwa Rais, basi tupate majibu alafu tutaendelea.
Asante. Hili la kwanza la dada yetu pale ameonyesha tu